Zelo. Muhtasari wa habari. Pasta Sungura asisitiza waumini wake waendelee kufunga na kuomba kufukuza huu upepo mbaya wa maradhi ya kipindupindu na hawa majangili watu. Pasta Sungura asema asisitiza wamama wote wawachunge watoto wao dhidi ya hawa majangili watu. Wamama wengi wamekuwa wakisindikiza watoto wao mashuleni kwa sababu ya kuogopa hawa majangili watu. Ndugu wazazi, mnajua kwa sababu gani watoto wetu wanadanganyika? Shangazi Kipengo, toa hivyo vitu vinavyofanya watoto wetu wanadanganyika. Hebu fungua hapo kwanza, waonyeshe. Njoo chukue pipi, njoo chukue pipi.
Najua ya sidanganyiki. Teka teka utanitoa figo. Najua ya kwetu vipo.
Njoo chukue doli toto, njoo chukue doli, ana vinywele, njoo chukue doli toto.
Najua ya sidanganyiki. Teka teka utanitoa figo. Najua ya kwetu vipo.
Njoo chukue pipi toto, njoo chukue biskuti toto.
Najua ya sidanganyiki. Teka teka utanitoa figo. Najua ya kwetu vipo.
Ndugu wazazi, mnajua kwa nini watoto wetu wanadanganyika? Wazazi wengi wamekuwa wawapikia watoto wao chipsi nyumbani, ndio maana wanadanganyika. Wazazi wengi wamekuwa wanunulia watoto wao midoli na biskuti, Big Bob na juisi, ndio maana wanadanganyika. Tujitahidi siku moja moja kuwapikia chipsi yai, hata kama kavu huona huna uwezo wa mayai, wapikie chips kavu na kachumbari na tomato, watoto wanaridhika. Siku moja moja mwatoe auti kuwapeleka Mlandizi au ndani Vigwaza, angalau wapande bodaboda au gari siku moja moja ili wasidanganyike. Sasa hivi tumekuwa tukiona magari yanapita meusi tunayakimbia baada ya kuwakimbilia, lakini watoto wengi wamekuwa wanadanganyika kwa vitu kama hivi ambavyo ni nguo tu na haya ni masponji tu yametengenezwa. Wazazi, tuwalinde watoto wetu vizuri mno, tuwachunge endapo wanapoenda mashule na wanaporudi. Tuwasisitizeni watoto wenu na kuwapikia vitu kama hivi na kuwapa ili wasidanganyike. Music Comedy Family wa washtaki Simoni na Mama Geuza na Jacobo na Eriki kwa kutokwenda kuhudhuria mafundisho kwa komedi wao. Baada ya ibada nataka keki mnilishe hapa.
Hamjengi.
Tunajenga.
Hamjengi.
Tunajenga.
Kwa jina la Yesu tunajenga.
Kwa jina la Yesu tunajenga. Kwa jina la Yesu tunaweza. Kwa jina la Yesu tunajenga. Kwa jina la Yesu tunaweza. Walijua tumepanga katika hili eneo, hatujapanga, ni mali yetu. Walijua tumekodi katika hili eneo, hatujakodi, ni mali yetu. Walijua tutahama katika hili eneo, hatuhami, ni mali yetu. Na sasa tunajenga msingi, tushaanza. Kama mnajijua mliahidi pesa ya mchango, jitahidini mtoe ili ujenzi uendelee. Kanisa linajengwa na watu wote kama kanisa. Haleluya. Amen.
Waimbe chorus.